Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Stephane AZIZI KI amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Aprili wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022-2023, huku kocha mkuu wa Tanzania Prisons Abdalla Mohamed akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam Jumamosi Mei 6, 2023 kilimchagua Ki baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa mwezi Aprili na kutokana na kutoa mchango mkubwa kwa Yanga ikiwa ni pamoja na kufunga mabao matatu katika dakika 135 alizocheza kwa michezo miwili ambayo Yanga ilicheza mwezi huo. Ki aliwashinda Jean Baleke wa klabu ya Simba na Ayubu Lyanga wa klabu ya Azam aliyoingia nao hatua ya fainali, ambapo kwa mwezi huo Yanga iliifunga Kagera Sugar mabao 5-0 na ikapoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Mohamed aliwashinda Robertinho Oliveira wa Simba na Daniel Cadena wa Azam aliyoingia nao hatua ya fainali, ambapo kwa mwezi huo Prisons iliifunga Ruvu Shooting mabao 3-1 na Geita Gold mabao 3-1 na kupanda kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC yenye timu 16. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya, Omari Malule, kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Aprili kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Aidha, kipa namba 1 wa Young Djigui Diarra amefikisha clean sheet 16 katika ligi kuu na zikiwa zimebaki mechi tatu kwa kila timu ili kukamilisha msimu, tayari ametangazwa kipa bora wa msimu kutokana na kuwa na clean sheet 16 hadi sasa ambazo haziwezi kufikiwa na kipa yoyote. Huku kocha Nasreddine Nabi amewatahadharisha wachezaji wake kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho Marumo Gallants. Tunatakiwa kuwa na makini na huu mchezo wa nyumbani. Watu wanasema tunatakiwa kushinda mabao mengi, wako sahihi. Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Tunachotakiwa ni kuwa makini, tusiruhusu bao hapa kwetu, lakini ushindi wowote utatupa akili kubwa kule kwao. Tunakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa ikitafuta njia nzuri ya kushinda kwao kuanzia ugenini. Tumeona kosa ambalo Pyramids walilifanya kwao na matokeo yake wakaadhibiwa ugenini. Tunacheza na timu isiyotabirika na wachezaji wake wanacheza kwa nidhamu kubwa. Nimewaambia wachezaji wangu kama kuna mchezo tunatakiwa kuonyesha ukomavu wa nidhamu ya mchezo ni huu wa nyumbani, lakini ushindi wowote utatusaidia uwe wa bao moja au zaidi. Kitu bora kwetu ni kuwanyima njia ya kuanzia kwao. Alisema hivyo kocha Nasreddine Nabi, kocha wa klabu ya Young Africans ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa msimu miwili mfululizo. Nasreddine Nabi ameendelea kuwa kocha bora wakati wote, na Young Africans imekuwa na matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata zile update zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Stephane AZIZI KI amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Aprili wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023, huku kocha mkuu wa Tanzania Prisons Abdalla Mohamed akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo.
Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam Jumamosi Mei 6, 2023 kilimchagua Ki baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa mwezi Aprili na kutokana na kutoa mchango mkubwa kwa Yanga ikiwa ni pamoja na kufunga mabao matatu katika dakika 135 alizocheza kwa michezo miwili ambayo Yanga ilicheza mwezi huo. Ki aliwashinda Jean Baleke wa klabu ya Simba na Ayubu Lyanga wa klabu ya Azam aliyoingia nao hatua ya fainali, ambapo kwa mwezi huo Yanga iliifunga Kagera Sugar mabao 5-0 na ikapoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Mohamed aliwashinda Robertinho Oliveira wa Simba na Daniel Cadena wa Azam aliyoingia nao hatua ya fainali, ambapo kwa mwezi huo Prisons iliifunga Ruvu Shooting mabao 3-1 na Geita Gold mabao 3-1 na kupanda kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC yenye timu 16. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya, Omari Malule, kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Aprili kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Aidha, kipa namba 1 wa Young Djigui Diarra amefikisha clean sheet 16 katika ligi kuu na zikiwa zimebaki mechi tatu kwa kila timu ili kukamilisha msimu, tayari ametangazwa kipa bora wa msimu kutokana na kuwa na clean sheet 16 hadi sasa ambazo haziwezi kufikiwa na kipa yoyote. Huku kocha Nasreddine Nabi amewatahadharisha wachezaji wake kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho Marumo Gallants. Tunatakiwa kuwa na makini na huu mchezo wa nyumbani. Watu wanasema tunatakiwa kushinda mabao mengi, wako sahihi. Kwangu mimi ni tofauti kidogo. Tunachotakiwa ni kuwa makini, tusiruhusu bao hapa kwetu, lakini ushindi wowote utatupa akili kubwa kule kwao. Tunakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa ikitafuta njia nzuri ya kushinda kwao kuanzia ugenini. Tumeona kosa ambalo Pyramids walilifanya kwao na matokeo yake wakaadhibiwa ugenini. Tunacheza na timu isiyotabirika na wachezaji wake wanacheza kwa nidhamu kubwa. Nimewaambia wachezaji wangu kama kuna mchezo tunatakiwa kuonyesha ukomavu wa nidhamu ya mchezo ni huu wa nyumbani, lakini ushindi wowote utatusaidia uwe wa bao moja au zaidi. Kitu bora kwetu ni kuwanyima njia.